A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niwakaribishe ndugu watazamaji katika kipindi chenu hichi, kipindi cha Muislamu Bora, tukiendeleza kuangazia sehemu katika tabia njema ambazo Muislamu atakiwa asifike nazo, sifa ambazo zitapelekea jamii yetu kuwa ni jamii bora yenye kutekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni yenye kupata maslahi mazuri hapa duniani na kesho akhera. Ni mwendelezo wa kipindi chetu kilichopita, kipindi cha kuzungumzia tabia njema ya kusameheana. Lakini pia nipo na al-akh Yaqub bin Mustafa, lakini pia nipo na al-akh Mundhir bin Pandu bin Ali, tukiwa nanyi katika mwendelezo wa vipindi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala alifanya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotanguliza katika kipindi chetu kilichopita, na maisha ya masahaba ridwanullahi alaihim, kufanya waqi ya maisha yao ni sehemu ya durus kwa ajili yetu sisi jili zinazofuata, kwa sababu ilibidi tu hizi tabia ili tuzifahamu vizuri zipite katika maisha haya ambayo sisi wenyewe tutayapitia.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hazikuja tabia, risala kwa ujumla haikuja tu ala shakli suhuf munazzala, haikuja ala shakli suhuf munazzala, haikuwa ni makaratasi yaliyoandikwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala zikashushwa sisi tuje tutabik.
Nadhari.
La, la, wa inama Allah subhanahu wa ta'ala akatokea mfano wa maisha yale ambayo yeye anataka sisi tuishi, akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na sifa za kiubinadamu, akawaweka pembeni zake nani?
Tufanye kazi yani moja kwa moja. Sallallahu alayhi wasallam.
Masahaba ridwanullahi alaihim ambao walimwamini, lakini pia wakaonesha wao sasa mfano ule mfano mzuri wa kutufahamisha sisi zile risala za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi.
Ridwanullahi alayhi.
Sasa kwa kuanzia tuchukue funzo moja zuri, funzo zito, lakini ni funzo zuri ambalo linatugusa sisi hata katika maisha yetu ya kawaida. Tukirudi katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana kawaida wakati anatoka kwenda vitani, alikuwa akichukua moja katika wake zake, na alikuwa kwa sehemu ya uadilifu wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa Bi Khadija alioa zaidi ya mke mmoja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo ili kuonesha ule uadilifu akawa anaweka kura. Kura taban sio kura ambayo tunaielewa sisi sasa hivi mzee, lakini ilikuwa kura ipo tangu zamani kwa njia tofauti, ilikuwa inapigwa kwa qadh.
Yani alikuwa anapiga kura.
Yani unaweza zikawekwa karatasi zikaandikwa majina kisha zikachanganywa, ikachaguliwa karatasi moja, jina litakaloangukia ndiyo jina ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimchukua mke yule na kwenda naye vitani. Almuhim, katika moja ya vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupigana ni vita vya Bani al-Mustaliq, na kura katika vita ile iliangukia kwa Bibi Aisha radhiallahu anha.
Naam.
Na Bibi Aisha kama tunavyojua alikuwa ni katika wake wadogo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mke pekee aliyemuoa aliyekuwa yuko bikra, maana ni mdogo mzee. Na kwa hivyo kura ikaangukia kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, na kutoka katika safari ile kwenda mpaka vitani, hapo haikuwa na shahidi yetu, shahidi yetu haikuwa vitani. Then wakati wanarudi sasa kutoka vitani, Bibi Aisha radhiallahu anha alitoka katika haja, alikuwa na haja kidogo nje ya kafila, akatoka. Then ni sehemu ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote anapotaka kukidhi haja basi aende atafute abad almandhar. Then Mtume sallam kwa tabia yake alikuwa akitaka kufanya haja ya kibinadamu basi huwa ana abad almandhar, anakwenda mbali.
Aende mbali.
Basi Bibi Aisha naye kufuata sunna akaenda sehemu ya mbali kujistiri, mazidu min sitr, kwa ajili ya kujistiri. Baada ya kwenda kule, subhanallah, wakati wa kuondoka kafila sasa kurudi zake ni wakati ambao Bibi Aisha alikuwa bado hajarudi katika usafiri wake. Kipindi kile alikuwa anasafiri kwenye ngamia, na juu ya ngamia wanaweka kijijumba fulani wanaita kijihaudaji.
Ngamia. Haula.
Taban sisi hatuna yani katika jamii zetu, kwa sababu sio mazingira ya kuishi na ngamia na kusafiri na ngamia. Alhamdulillah sasa hivi neema, sasa hivi tu tusafiri na usafiri mzuri ambao una kila aina fulani au kila aina ya raha. Kwa hivyo Bibi Aisha akawa amekwenda mbali na kafila ikaanza kuondoka. Na kama tulivyosema kwamba Bibi Aisha alikuwa ni mdogo mzee, na walikuwa kipindi kile wanasafiri kwenye ngamia na wanapanda juu ya ile haudaj kama kijistara fulani, kijinyumba fulani, kama kijijumba, lakini nakusudia ni kama tambara linawekwa juu hivi ya ngamia, mwanamke anastirika ndani yake, anakaa katika ile sehemu, anakuwa haonekani, anakuwa amestirika.
Anakuwa haonekani yani.
Sasa masahaba ridwanullahi alaihim hawakuhisi kwamba kuna utofauti, labda Bibi Aisha hayupo katika ile haudaj.
Naye alikuwa mdogo, maana yake alikuwa hafifu, yani mwepesi sana.
Mzee alikuwa hafifu, hata yule ngamia pengine usimuhisi kama kabeba au hajabeba, umeelewa? Usimuhisi kama kabeba au hajabeba, kwa sababu kabeba uzito hafifu. Mzee. Baada hapo kafila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaondoka kurudi zake Madina. Hapo sasa Bibi Aisha radhiallahu anha anarudi kutoka kule alipokwenda, anakuta tayari kafila imeshaondoka.
Kwa hiyo masahaba kule msafara Mtume unaondoka, unajua kwamba ndani ya haudaji hichi kinyumba cha
Bibi Aisha yupo, watu wote wanajua hivyo.
Yupo.
Mzee wa Bibi Aisha yupo na tayari wameondoka, lakini kumbe subhanallah, qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Bibi Aisha alikuwa bado hajarudi.
kwamba Bi Aisha yuko ndani yake.
Kwa hivyo wakaondoka, lakini inasemekana kuwa ilikuwa ni ada Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha moja katika sahaba anarudi nyuma ya kafila, anachelewa mzee kuja kufuata ikiwa kuna chochote katika vitu ambavyo wamepoteza qaum, kama vile kuweka ihtiyat, kuweka
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Kimesahaulika.
Tahadhari yani.
tahadhari ikiwa kuna kitu labda cha thamani kimesahauliwa. Kwa hivyo kuweka tahadhari, akamweka Safwan ibn al-Mu'attal, huyu ni mmoja wa masahaba radhiallahu anhu.
Naam.
Mzee akatoka sasa kuja naye na kipando chake, anakuja anapita nyuma ya kafila.
Naam.
Na Bibi Aisha baada ya kuona tayari kaumu ishamwacha, sio kipindi cha kuwa na mawasiliano, cha kuwa na simu, cha kuwa na kwamba ukapiga simu emergency call ukapiga ukaja ukafuatwa. La, ilikuwa kipindi safarini, kwenye barari, kwenye majangwa, hakuna mawasiliano. Kwa Bibi Aisha maskini akakaa chini akalala. Na kipindi hicho kabla ya faradhiyatul hijab, ni kabla ya kuja ya ulazima mwanamke kuvaa hijab kamil kiasi cha kwamba asijulikane na wanaume. Kwa hivyo Safwan alipokuja moja kwa moja alikuja na kumuona Bibi Aisha, akamtambua kama ni nani? Ni Bibi Aisha radhiallahu anha. Taban hapo akaingiwa na faza Safwan bin Mu'attal, na katika maneno anasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwa sababu ni mtihani tayari, ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wapo kwenye jangwa na wako peke yao.
Naam. Naam. Naam.
Zain almuhim, baada ya hapo Safwan alikwenda na kumpeleka kipando chake kwa Bibi Aisha, na wala hawakutokea mazungumzo yote baina yao, na kumpa fursa, akaondoka akaenda mbali.
Naam.
Zain akamwachia Bibi Aisha, akapanda kipando na kuondoka. Yote ni sehemu ya tuhur katika Uislamu na sitr. Zain, ambapo Muislamu atakiwa awe na kila aina ya afaf, aina ya usafi wa kinafsi, asipende machafu, asitake machafu. Almuhim, wakaendelea na Bibi Aisha yupo katika kipando na Safwan anaongoza kipando kile mpaka kufika Madina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyojua kwamba katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hijra kulitokea munafiqin,
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
kulikuwa kuna madhaifu iman, kuna watu madhaifu wa iman.
Naam.
Nzeni sasa taban, kwa sababu dola tayari ilikuwa ina nguvu,
Nguvu.
haihitaji tena msaada au haiogopi tena njia nyingine au haiogopi tena adui yoyote wa nje.
Adui wa nje. Naam.
Kwa hivyo watu ikabidi tena wale maadui sasa waje chini ya kivuli hichi cha huyu mwenye nguvu, hawana budi nyingine. Almuhimu, wakapata sasa fursa wale maadui, wakamtuhumu Bibi Aisha radhiallahu anha na Safwan kwa machafu, waliyadhu billah.
Dhaifu manake hana njia. Naam.
Nzen, almuhimu ile haditha ikaenea na ina tafsiri zake, na hapa sio shahidi yetu ya kuja kuzungumzia kuhusiana na kisa hichi. Taban lilikuwa ni jambo zito, ilikuwa ni jambo zito kwa umma wa Kiislamu, kwa watu wa Madina. Nzen, kuja kutokea mlongolongo kama huu au tuhuma kama hizi kwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ni kitu kizito.
Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Almuhimu hasa hasa kwamba yalimshika nani? Baba mtu wa Bibi Aisha radhiallahu anha ambaye alikuwa nani? Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu.
Abubakar Siddiq.
Radhiallahu.
Ilikuwa ni mazito sana kwake yeye. Na katika wale ambao walizungumza kuhusiana na swala hili la ifk au uzushi huu Mzee, na tuhuma hii walizungumza, maanake taban ilikuwa ni kosa
Uzushi huu.
Ni kitu ambacho kilienea yani.
kilienea, ilikuwa asili yake Waislamu wajizuie, sio
Sasa kama
Wajizuie.
wasizungumze mabaya, sio wasidhanie vibaya.
ndio
Naam.
Lakini mmoja aliteleza ambaye alikuwa akiitwa Mistah.
Naam.
Huyu ni sahabi na alikuwa katika muhajirin al-awail, lakini pia alipigana vita vya Badr, ni katika waliohama wa zamani kwenda Madina.
ya mwanzo.
Mzee kuja
Kwa hiyo naye likamsomba ili wimbi la uzushi,
aiwa, naye ilikuwa katika watu ambao walisombwa na ile wimbi la uzushi, nao kwa bahati mbaya mzee akaja naye akatamka uzushi kwa Bibi Aisha radhiallahu anha.
wakatamka
Sasa hapa sasa aliyokosewa ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Aliyokosewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyokosewa Bibi Aisha radhiallahu anha,
ya Aisha
na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu.
lakini pia aliyokosewa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Alikosewa sana kwa sababu ni binti yake mzee, na mume wake ni mume sharif mzee, na taban ilikuwa mzee kosa kumfanyia sharif ni kosa kubwa, sio?
Mwanawe, naam.
Maana kosa utakalomfanyia mtu wa kawaida na utakalomfanyia mtu mwenye cheo, mwenye utukufu ni makosa mawili tofauti.
Halilingani, ni tofauti kabisa.
Kwa hivyo ilimjia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu aina fulani ya hasira, aina fulani ya kukasirika kutokana na kitendo kile alichokifanya Mistah. Na hapo tukiona zaidi kwamba Mistah alikuwa ni mmoja katika watu wake wa karibu. Ilisemekana kuwa ni mtoto wa dada yake au ilisemekana kuwa ni mtoto wa mjomba wake huyu Mistah.
Mjomba wake, naam. Naam.
Basi hapo kitendo alichokichukua Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ni kuwapa kiapo.
Naam.
Kwanza ilikuwa kwa sababu Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ni mtu wa kheri, mtu wa mali, ana kheri na fadhila, mzee ana wasa.
Mtu khair. Naam.
Kwa hivyo alikuwa akiwasaidia maskini. Miongoni mwa maskini akiwasaidia nani?
Mistah.
Mistah, yule alikuja kumkosea. Kwa hiyo kwa tabia ya kibinadamu Abu Bakar akaapa kwamba hatomsaidia tena nani? Mistah.
Kwa hiyo hapa matukio haya yanaendelea ni pale baada ya kudhihiri baraa au kutakaswa Allah tabaraka taala, baada ya kumtakasa Bi Aisha radhiallahu anha kutokana na uzushi.
Aiwa, kumtakasa Bibi Aisha. Sasa miongoni mwa yaliyokuja baada ya hapo kwa Abu Bakar aliapa kwamba hatompa tena nini msaada nani?
Msaada tena.
Mistah.
Naam.
Lakini sasa hapo al-irshad al-Qur'ani, muongozo wa Qur'ani sasa tayari waqia tayari ishatokea tayari, Kuna mtu aliyekosea na kuna mtu aliyekosewa, na aliyekosewa ana haki ya kukosewa.
Qur'an, naam. Imetokea, sio naam. Akakosewa.
Aliyekosewa ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ana haki ya kukosewa, na mkosaji ni nani? Ni Mistah. Then raddat fi'l au respond au tuseme kitu gani amekifanya Abu Bakar kwa kutokana na maumbile yake, aliapa kwamba hatompa tena msaada. Kaja sasa mwongozo wa Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja katika mwendelezo kuendeleza kisa hichi hichi akasema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala wasiape wale ambao wana kheri na fadhila, maanake wana wasa, wana utajiri, an yu'tu ulil qurba, wasiape kwamba hawatowapa tena wale watu wao wa karibu. Akimkusudia nani hapo? Mistah.
Mustah.
Akileta katika waka ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kwamba wasiape, Abu Bakar asiape, kama ni nahi kwamba wasiape wale wenye kheri katika nyinyi wenye utajiri kutokuwapa wale ambao ni maskini kwa sababu wamewakosea, kwa sababu wamewakosea.
Maskini. Wamekosea, naam. Wamekosea.
Then ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah, wale watu wa karibu na maskini na wale waliohama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kutoka Maka kuelekea Madina.
Maka kwenda Madina.
Hapa sasa waliyafu waliyasfahu, bali wasamehe na wafute kabisa yale makosa kana kwamba yalikuwa hayapo.
Wala hayapo.
Huu ndio mwongozo wa Qur'ani katika sehemu kama hii, sehemu katika mashhadi hii baina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na Mistah. Mzee Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfadhilishia kumpa mwelekezo kwamba samehe, mzee, samehe na futa hilo kosa kana kwamba lilikuwa halipo. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi Mwenyezi Mungu awasamehe na nyinyi? Kwa wakati unamsamehe mwenzako, jua kwamba kuna sehemu ambayo wewe utahitaji zaidi nini?
Naam.
Msamaha. Kwa hivyo samehe kwa kutarajia sehemu ambayo wewe pia utahitaji msamehe, lakini zaidi ya hayo ujue kwamba wallahu ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu.
Msamaha. Kusamehewa.
Kwa hili ni funzo muhimu sana katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kuja kujifunza Ni ipi mawqif wewe uichukulie ni ipi wewe mawqif uichukulie unapokuja kukosewa?
Ni hatua gani usichukue?
Unapokosewa na mtu ambaye unampa, usikatishe kile unachompa, kwa sababu ile ni kheri yako wewe. Na unaposamehe ujue kwamba kuna sehemu unatarajia na wewe pia uje kusamehe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo imekuja katazo katika aya, limekuja katazo, lakini haikuachwa tu katazo, ukapewa na mbadala wake
Naam. Baada
Na amri, naam,
kwamba acha, yani usifanye hivi, katazo limekuja, lakini baadaye samehe mbadala wake, na badala ya kufanya vile basi fanyeje?
samehe,
Uelekee katika sifa nzuri ambayo ya kusamehe
nzuri. Naam.
ndio
kwa ajili ya kurudisha yale mapenzi ya mwanzo, ijapokuwa imetokea sitofahamu, nasema tofauti.
tofauti, naam,
Na hii inatuonyesha pia kwamba Allah anauliza hili swali, ala tuhibbuna
ndio, an yaghfira Allahu
Yaghfir
an yaghfira Allahu
lakum,
Allahu lakum
lakum, hivi hampendi na nyinyi Allah akusameheni?
ndio, ndio,
Bila shaka binadamu hakuna ambaye hataki kusamehewa msamaha.
hataki kusamehewa, sawa sawa,
Kwa hiyo hii pia inatuonyesha kwamba mtu anafanya pupa katika kuwasamehe wale watu, maanake afanye haraka katika kusamehe, asicheleweshe ule msamaha katika kuwasamehe.
ndio, ndio,
Na pia katika aya nyingine pia Allah mtukufu anaelezea, anasema wama khalaqna samawati wal arda illa bilhaq, hatukuumba mbingu na ardhi isipokuwa kwa haki, na bila shaka zitaondoka.
ndio, naam, ndio,
Anasema Allah mtukufu mbele ya wa inna saata la atiyatun fasfahi safha aljamil,
aiyo, fasfahi safha aljamil,
aljamil,
na kwa hakika saa ya kiyama itafika, inakuja na itafika kwa hakika, hakuna shaka katika jambo.
ndio, kwa uhakika inakuja, la atiyatun, naam, naam,
Tayib, fasfahi safha aljamil, basi samehe, msamehe au msamehe uliokuwa mzuri, maanake
aiwa, ndio,
samehe ulikuwa mzuri,
msamaha uliokuwa mzuri.
naam, aiwa, aiwa,
Ala fasfah inaonyesha hii kwamba mtu afanye haraka maana katika kule kukusamehe anapoendea ule msamaha manake.
fa ya taqib, yani hapo kwa hapo, ndio, kusamehe, ndio, aiwa, ndio, leo yake baada, ndio, ndio, ndio,
Na hapo kwa hapo afanye haraka kufanya nini? Kusamehe, kwa sababu hatujui binadamu hajui kesho yake, sio kesho yake, pengine baada ya masaa 3 mbele hajui kama atakuwepo haya hayupo. Anaweza akaja akataka kumsamehe labda yule mtu, lakini akaambua kashafariki, ikawa tena hakuna ile fursa, au akafariki yeye.
subhanallah. Au akafariki yeye kabla yeye kusamehe mwingine, akapitwa na ile fadhila, ndio,
Naam, sahihi, ile fadhila ikampita. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mtu afanye haraka manake katika hili jambo la kusamehe. Na upande wa pili pia yule anayekosea na yeye pia afanye haraka pia kufanya nini?
kusamehe, ndio, wakuja kuomba msamaha, naam,
Kuomba msamaha.
maradhi
Tayeb, kwa sababu pia naye atakuja kutaka kusamehe, pengine akakuta hayupo.
naam,
Na haya maisha yani, tukizingatia katika haya ni mafupi haya, yani hakuna wakati wa mtu kubeba fundo na kukaa na jambo kama hili katika nafsi kipindi chote hichi, likampelekea katika mambo mengi ambayo tumeelezea hapo katika hizo athari zake.
ndio, ndio, naam, naam, ndio, ndio, ndio,
Na huu msamaha pia anasema fasfahi safha aljamil,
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 msamaha uwe mzuri.
naam. Kuna sifa gani sasa hapo za msamaha kuwa mzuri?
Tayeb. Naam, sifa nyingi kwamba baadhi ya mtu anaweza akasamehe, lakini kitokezea kitu kidogo tumsamehe bwana, ikawa masimango anakuja.
Ndio, ndio, Ewa, naam, naam, naam,
Sasa huu sio msamaha mzuri kama ulivyoeleza, asahau manake
ewa,
fute, yani kama akijatokea
afute moja kwa moja.
afute kana kwamba halikuwepo lile kosa,
kitu
Naam, na nakumbuka hata mmoja katika mshairi alipata kusema pia, idha afauta anil insani sayyi'atan fala turawwi'hu ta'niban wa taqri'a, unapomsamehe mtu kafanya kosa ukamsamehe lile kosa lake, basi tena usimfadhaishe kwa kumlawama na
ndio, sayyiatan taqri'a, naam, ewa, ewa, ewa,
mlaumu
masimango tena.
ndio,
Huu unakuwa si msamaha mzuri.
tu wenyewe,
naam,
Kwa
nimekusamea wewe,
naam,
nikusamehe
nilikuwa na uwezo wa kufanya nini mimi?
naam.
Nilikuwa na uwezo wa kukupiga.
Wewe unafikiri siku zile ningefanya kitu fulani ungekuwa upo sasa hivi?
masimango tena, ewa,
Sio msamaha mzuri. Kwa hiyo yale masimango na lawama zile zote zile nitakaondoshe, afute na kama kwamba halikutokezea lile jambo.
ndio,
Asafu aljamil
naam,
Huu unakuwa ni katika sifa ya huu as-safh al-jamil kama alivyoelezea Allah mtukufu katika hii aya.
asafha aljamil. Na hata hapo natasawar mimi asafha aljamil kwamba hata unaposamehe basi angalau utabasamu, ile tabasamu pia ni sehemu ya asafha aljamil, kwamba unamhisisha inshirah,
Utabasamu. Naam.
kwamba kweli moyo wako si kwamba nje tu,
kweli moyo wako umesafishika kweli.
Umesafishika.
Aiwa, na yule anayeupokea ule msamaha au anayeomba msamaha naye pia unampa katika hali nzuri kwamba msamaha nimekupa kwa kufunguka nafsi, kiasi cha kwamba hashuku tena kwamba kuna chochote kimebakia
Naam. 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 Kweli katika nafsi.
utakuwa kidogo.
Naam.
katika nafsi yako. Kuna mengi sana ya kuendelea kuzungumza katika tabia njema hii ya kusamehe na jinsi gani ya kusamehe na fadhila zilizokuwepo katika tabia njema hii. Inshallah tuchukue mapumziko mafupi na turejee baada ya hapo kuendelea yale ambayo tumeandaa kwa ajili yenu.
Naam, ndugu watazamaji, tumerudi katika sehemu yetu hii, sehemu ya pili, na pia ikiwa ni sehemu yetu ya mwisho kuzungumzia tabia njema, tabia ya kusameheana katika maisha yetu tabia ya kusameheana katika maisha yetu sisi Waislamu. Naam.
Naam, al-akhi Ali, katika tabia hii ya kusameheana tunapata mulahadha au tunasema tunagundua jambo kubwa sana ambalo amelisema Mtume sallallahu alaihi
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam katika
alaihi wasallam.
Naam.
hii tabia. Mtume siku moja, hadithi hii anaipokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, imepokelewa na sahabi al-Jalili, sahaba mtukufu huyu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia,
Naam. Radhiyallahu anhu. Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
ma zada Allahu abdan bi'afwin illa izza. Maneno mafupi lakini yanabeba maana kubwa sana, na kama ilivyokuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allah. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
yamekusanya ndani yake maana pana.
Utiya jawami'ul kalim.
Naam, jawamiul kalim. Kwa hiyo ahkamul hukamai, ni mbora wa watu wenye hikma na busara.
Ewa. Wenye kwenye hikma. Naam.
Kwa maneno yake ni mazito na ni makubwa. Akasema ma zada Allahu abdan bi'afwin illa izza, Allah tabaraka wa taala hakumzidisha mtu ambaye anajipamba na sifa hii ya kusamehe, hakumzidishia Allah tabaraka wa taala isipokuwa izza, utukufu.
Utukufu.
Allah hamzidishii mtu huyu mwenye kujipamba na sifa hii ya kusamehe isipokuwa izza.
Naam. Ndio.
Hadithi hii maulama wakaizungumzia nini alichokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
hapa katika izza, utukufu.
Ndio.
Al-Imam, miongoni mwao Al-Imam Qurtubi anasema kwamba katika kauli hii kuna wajhani, fihi wajhani, kuna mitazamo miwili katika kuifasiri maana au kuiangalia, kuiangazia maana ya izza.
Ndio.
Akasema ahaduhuma, moja katika hizo njia mbili ni kwamba fa inna man urifa bisafhi wal afwi sada wa azma baina fil qulubi, kwamba mtu ambaye atajulikana, fa inna man urifa bisafhi wal afwi sada wa azma fil qulubi, mtu ambaye atajulikana kwamba yeye akajulikana baina nasi, kati ya watu, kwamba amejisifika na sifa hii ya kusamehe na kuachilia mbali yale makosa na
Naam. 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 Kutokuyakumbuka, ndio, ndio.
kuto kuyafuatilia. Mtu kama huyu sada wa azma fil qulubi, anakuwa katika nyoyo za watu ni mwenye nafasi kubwa sana.
Ewa. Nafasi kubwa. Naam.
Fulani bwana, hata ukikaa naye ukimkosea, mashallah,
Na kusamehe.
ni mtu mzuri bwana, achelewe kusamehe. Kwa hiyo watu wanampenda mtu kama huyu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii ni wajhul awwal, yani ni maana ya mwanzo ya kuifasiri ile maana ya utukufu wa Allah tabaraka taala, kwamba utukufu wa mtu huu unapatikana wapi?
Ndio. Aiz.
Katika nyoyo za watu.
Ayo.
Allah anatia utukufu katika nyoyo za watu.
Ndio, ndio.
Wathani, na Imam al-Qurtubi anaendelea kumalizia kuelezea kwamba na wajhu ya pili au njia ya pili au design ya pili ya kuifasiri kauli hii ya utukufu, namna ya pili ya kuifasiri utukufu katika hadithi hii ni kwamba an yakuna ajruhu wa thawabuhu wa jahuhu wa izzuhu fil akhirati akthar, kwamba utukufu wake mtu huu, malipo yake na thawabu zake Allah mbele ya Allah tabaraka taala zitakuwa zaidi na zaidi, akthar, zaidi na zaidi, nyingi.
Ndio, ndio. Ndio. Allah. Ndio. Naam.
Kwa hiyo imma utukufu uwe katika akhira, duniani, katika nyoyo za watu, kwamba Allah anatia utukufu kwamba wewe unakuwa ni muadham, unatukuzwa kwa ile sifa yako ya kusamehe, na imma mbele ya Allah tabaraka taala ujira wako na thawabu zitakuwa kubwa.
Dunia duniani katika nyoyo za watu. Naam. Hapa hapa duniani. Ndio. Naam.
Bal baadhi ya maulama wameleta nas wakasema kwamba yote mawili anayapata, yajma'u baina al-ithnain, duniani anapata na akhira, anakusanya yote mawili.
Ndio. Aiwa. Na akhera. Aiwa.
Duniani anapata ile adhamatun fil qulubi, anakuwa nayo, anaheshimiwa katika nyoyo za watu, watu wakimuona tu ihtiraman, wanampa ile utukufu na heshima yote.
Naam. Naam.
Alkadhalika mbele ya Allah tabaraka taala anapata fungu lake.
Wajua hii pengine ni kuja kusahisha umafuhumu au ufahamu wa watu wanapofahamu kwamba kusamehe pengine ni sehemu moja ya udhaifu wa mwanadamu,
No, no.
Naam,
kwamba eti unaposamehe kwamba wewe huna nguvu ya kulipa, huna uwezo wa kufanya kurudisha kile kibaya kwa kibaya.
Ni dhaifu. Uwezo.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
anabainisha vizuri kwamba ni kinyume kabisa ule mafuhumu tunaoelewa sisi kwamba eti kusamehe ni udhaifu.
Dhaifu.
La, wa inama kusamehe ni kutokana na nini?
bali ni
Kutokana inarithisha utukufu, sio kwamba ni sifa Ya udhaifu.
Utukufu.
Na ni mfano mzuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam
Kwamba ni tukio moja lakini linazalisha baadaye alaka, mafungamano mazuri
Naam. Ndio.
ambayo ya muda mrefu.
Aiwa.
Si kosa limetokea mara moja na mtu akasamehe wakati ule ule,
Ndio.
pengine mara moja tu ni alaka, labda umekutana na mtu ambaye hujakaa naye sana, au hata kama umekaa naye sana lakini imetokea yani kukwaruzana mara moja, basi baadaye anatengenezeka mapenzi mazuri zaidi kwa muda mrefu.
Ndio. Kakoseana. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile iza inakuja muda gani? Pale nyakati ya baadaye. Sasa kwa ile muda wa baadaye, baada kutokea msamaha na baada ya kutokea yani tayari makosa yashafanyika na mkasameheana, pale sasa baadaye ndo pale yale mafungamano ndo yanazalisha nini?
Ndio. Ule utukufu.
Utukufu. Kwamba wewe una shida utapata nini, utapata njia nzuri ya kutatua shida yako kwa kupitia yule mtu, kwa sababu mafungamano yashakuwa mazuri.
Ndio, ndio. Ishakuwa mazuri. Sawa sawa.
Yule atakutangaza wewe mbele za watu wengine, mtu fulani bila mwenyewe kutaka, mtu fulani kuna hivi bwana, nilimtokea siku moja mimi nikamkosea kosa kubwa, nikasema kosa hili lakini akanisamehe.
Aiwa. Hawezi kunisamehe. Ndio.
Kwa hiyo anatangaza wema wako mbele ya watu, kwa hiyo unazidi kuenea.
Ndio. Ndio ile inatahaqaq ile tafsiri ya kwanza Imam Qurtubi kwamba sada adhuma fil qulub, anakuwa ni mtukufu kwa nyoyo za watu.
Fil qulubi sada azma fil qulubi, katika nyoyo za watu.
Naam.
Ni hata watoto pia katika malezi wanatakiwa walelewe katika tabia hii ya kusameheana.
Ndio. Ndio.
Sahihi.
Inawezekana baadhi ya wakati watoto wanajua wanakaa wanaweza wakakoseana, wakaleta kesi kwa mfano kwa mzazi au mwalimu labda katika skuli au madrasa, basi sio lazima akachukua hatua moja kwa moja ni kwamba akampiga yule mtoto.
Ndio, ndio. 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 Aiyo. Ndio.
Anaweza akamwambia upande wa pili, vipi, unaonaje ukamsamehe mwenzako?
Kamsamehe.
Unifahamu?
Sehemu ya malezi.
Sehemu ya malezi. Na yule akamtengeneza tabia ya kuomba msamaha na kuomba msamaha.
Ndio, ndio. Ya kusamehe na kuomba msamaha. Naam.
Kwa hili litapelekea hata watoto wenyewe kukua
Naam.
Mapenzi.
katika tabia hii na kuwa katika mapenzi.
Sawa sawa.
Pia tunaweza tukapiga mfano, imekuja katika tukisoma katika Surah Yusuf,
Naam.
Naam.
katika tabia hii ya kusamehe na kuona ule waqi pia
Ndio.
Uhalisia yani.
ambao katika uhalisia ikawa ni katika sehemu ya maisha tukastafidi nayo. Allah anatuelezea katika kisa cha Yusuf, Nabii Yusuf alayhi salam
Alayhi salam.
Naam.
pamoja na ndugu zake kwamba walimfanyia hasadi mdogo wao, kwa sababu Nabii Yaqub alikuwa na wanawake wawili katika ile alayhi salam na Nabii Yaqub alayhi salam.
Aiyo. Ndio. Ndio. Baba yao Nabii Yusuf alayhi salam, Nabii Allah Yaqub. Naam. Ndio.
Tumbo moja alikuwepo Yusuf na Binyamin, na ili tumbo nyingine walikuwa ndugu zake wengine.
Ndugu zake wengine. Ndio.
Tayib. Kwa hiyo wakamfanyia hasadi yule mwenzao Nabii Yusuf, wakasema kwamba uqtulu Yusufa au tarahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum.
Ndio. Ndio. Subhanallah. Wajhu abikum.
Wakasema bwana, muweni Yusuf, yeye anapendwa na baba na kadha, muweni au mtupeni sehemu ya mbali katika ardhi,
Ndio. Ndio. Wapate wao
Simuone tena.
wapate nafasi wao.
nafasi sasa, wapate wao kushika nafasi.
Na kwa hiyo baba yenu atakupendeni nyie.
Ndio. Ewa.
Hili ni jambo la kwanza ambalo limtokeza Yusuf, jambo la kwanza.
Ndio.
Lakini si Yusuf na
Ndugu yake baadaye
hata Nabii Yaqub pia.
Nabii Yaqub naye pia sawa sawa.
Nabii Yaqub pia ni upande wake ni kosa, kwa sababu ukiangalia ni sio katika tabia maana yake mtoto kufanyia hivi mzazi wake.
Ni kosa. Naam. Ndio. Ewa.
Tayib.
Ndio.
Mwingine akatoa rai nyingine akasema msimuue bora, mtupeni katika kisima, watapita wasafiri
Ndio. Hiyo angalau yani katika yule ambaye alikuwa kidogo ana imani, yani ana huruma huruma, akaona bora asiuliwe.
angalau takhfif na ana huruma, asiuliwe.
Ndio, subhanallah.
Tayib, na kweli wakamchukua wakaenda kumtupa katika kisima kule.
Ndio.
Ndo Allah anatuelezea baada ya kumtupa katika kisima, tasawari mawqif
Ndio.
kwamba anachukuliwa na Yusufu katika umri ule mdogo, manake anaingizwa.
Dogo. Ndio.
Baada ya hapo wakamchukua wale wasafiri walivyopita, wakamchukua katika kisima kuchota maji, wakamchukua.
Faadla dalwa.
Naam,
Ndio.
Qala ya bushra.
wajaa sayara na fa
Naam.
Naam.
arsalu waridahum fadlalwa. Baada ya kumtoa, naam, wakaenda kumuuza.
Qala naam. Naam.
Ndo Allah anatuelezea washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda kanu fihi min azahidin, wakamuuza kwa thamani ndogo duni, tumeona, na alikuwa hana shida naye, wakamuuza.
Bithamanin bakhsin darahima mahduda. Naam. Dogo. Ndio.
Jambo la pili hilo anapitia Nabii Yusuf katika umri huo, manake anafanywa kama mtumwa anauzwa.
Ndio. Subhanallah. Baada ya kuwa ni huru anaishi na baba yake anayependwa, mzee anakwenda katika maisha ya kuwa ni mtumwa.
Baada ya kuwa ni huru na baba yake anapendwa, tayib, maisha mengine na ni mtumwa.
Naam.
Tayib, kule nako katika jambo hili likapelekea pia matukio mingi ambayo yamekuja pale.
Naam.
Aiwa.
Ikapelekea kusingiziwa kile lile jambo chafu baada ya kuwa Nabii Yusuf alikataa lile jambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kuwa zimebainika ishara, hawakuridhika, wakamuondosha pale, wakamtia gerezani,
Ndio. Ndio. Wakamtia gerezani, subhanallah, wakamtia jela.
wakamtia jela.
Ndio.
Nabii Yusuf yuko bari, hana kosa,
Yani yeye ndio yuko bari, yani hana kosa, lakini na yeye ndo anaingizwa,
Anapitia hayo.
anaingizwa katika
Hajawakosea wale ndugu zake wala hajawakosea hao huko.
wala hakumkosea huyo,
Subhanallah.
matatizo juu ya matatizo haya ambayo yamedhihiri,
na imedhihiri sa mbele ya watu kwamba
Ndio.
na hajakosea,
hajakosea, lakini bado
Aiwa. Aiwa, pale pale maana kabla hata kutoa kwenye gerezani ishara zilishazungumza kwamba Nabii Allah Yusuf alayhi salam yupo bari, yani hana tuhma.
wakamtia gerezani. Yule mtoto washahida shahidun min
Min ahliha
min ahli
ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqatu min alkadhibin.
qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin.
wa huwa min alkadhibin.
Naam.
Akashuhudia, imesemekana kwamba ni mtoto mchanga, akasema kwamba atizamwe kanzu yake kama itakuwa imechanika sehemu ya mbele, basi huyu mwanamke itakuwa kasema kweli, lakini ikiwa imechanika katika upande wa nyuma, basi itakuwa kasema uongo, na Nabii Yusuf alayhi salam atakuwa katika kweli.
Ndio. Mwanamke ndio. Aiwa, basi na ndio sema kweli. Naam.
Ikabainika, imeonekana kwamba kanzu yake alichana katika sehemu yake ya nyuma.
Ndio. Naam, naam.
Tayib, lakini pamoja na hivyo wakamchukua wakamtia gerezani.
Naam. Wakamtia jela.
Tasawar, yani vipi unakuwa katika nafsi matukio kama
Kwa hiyo tunajifunza kitu hapo kwamba muda mwingine sio kufanyiwa kosa au kufungwa au kuonewa kwamba wewe yani ni mkosa muda wote.
huna kosa, ni mkosa na
Ndio.
Inawezekana ikawa uko bari, yani
uko bari
Aiwa.
upo mbali kabisa na makosa yale na hahusiani na tena imedhihiri mbele za watu, si kwamba limejificha hilo, na linaweza
na imedhihiri mbele za watu na
Ndio.
likadhihiri mbele ya wale wanakufanya vile, lakini bado
maana yake kutaka kuficha aibu zao wale
Aiwa.
ukaingizwa
na kati ya watu.
katika matatizo.
Kwa hiyo anaingia katika tatizo jingine hilo.
Ndio.
Lile jambo moja limezalisha matukio tele ambayo makosa juu ya makosa yanazidi kufanya nini?
Kufanya.
Kulimbikizana haya.
Ndio, ndio.
Akaingizwa gerezani akakaa miaka.
Aiwa.
Tayib. Baada ya hapo Allah akamnyanyua kutokana na subra yake.
Aiwa.
Sasa hivi anapandishwa cheo baada ya kutokezea ile mambo, mfalme yule kuona ile ndoto aliota ile, Nabii Yusuf alayhi salam akaitafsiri, akawapa na solution ya kufanya nini wafanye wakati watapokuja ule na matatizo yao, na mpaka akamwambia innaka al-yawma ladaina makinun amin.
Ndio. Ndoto. Ndio. Ndio. Na akawatatulia matatizo yake ya kiiktisadi, ya kiuchumi. Amin. Naam.
Kwa hiyo akawa ni katika azizu Misri, yani Nabii akawa anahifadhi katika hazina ile ya Misri, akamnyanyua.
Ndio. Aiwa. Ndio.
Sasa hapa na tunakuja kuona sasa wakati ule ukame ulienea katika maeneo mengi mpaka kule sehemu alipokuwa akiishi Nabii Yusuf na ndugu zake na baba yake Nabii Yaqub alayhi salam, ilitokezea kitu ambacho kikapelekea wale sasa kuja kutafuta msaada.
Pata cheo. Aiwa. Naam. Nabii Yaqub. Naam. Ndio. Kutafuta msaada. Aiwa.
Wanakuja kipindi kile ambaye kasimamia yale mambo ni Nabii Yusuf alayhi, yule alimonea wale waliofanyia yote yale makosa,
Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Waliomfanyia kosa moja ambalo lilizalisha makosa mengi sana katika maisha yake.
lilizalisha makosa na makosa,
Ndio.
matatizo mengi ambayo yamekuja kutokana na lile.
Ndio.
Tayib, wakaingia hamjui, hakumfahamu Nabii Yusuf, akatimizia haja zao tayari, lakini akawekea sharti kwamba wakija tena waje na ndugu yao, ambaye ndio mdogo wake Binyamin, Nabii Yusuf shaqiq.
Ndio. Ndio. Na ndugu yao. Kwa ndio, akiwa ndugu yake shaqiq, baba mmoja mama mmoja.
Naam.
Ndio.
Tayib, ni kweli wakaja. Walivyokuja alifanya hila Nabii Yusuf kwamba akaonana na mdogo wake yule tayari, wakazungumza vizuri, tufahamana. Baada ya kutoka pale kwenda zao, waliwafikiana manake Nabii Yusuf na kama anavyoelezea Sheikh At-Tufaish Qutb al-Aimma Muhammad bin Yusuf Tufaish katika Tafsir kwamba waliwafikiana kwamba atamtilia kile chombo tayari, alafu
Ndio. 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 Rahimahullah. Naam. Ndio. Aiwa. Abainike kama ni ameiba kile chombo ili abaki naye.
ameiba ili abakie naye, na kuna jambo ambalo alikusudia Nabii Yusuf baadaye.
Ndio, ndio, ndio.
Tayib, kwa hiyo ni kweli walivyoondoka kule, akaja akanadia yule ayatu hal airu innakum yasariqun, yakaenda pale wakakataa kwamba sisi hatujaiba.
La sariqun. Naam.
Kwa hiyo wakaanza kumfanya ndugu zake, wakakataa, la, si hatuja kufanya ufisadi katika ardhi wala hatuja kuiba.
Ndugu zake Yusuf alayhi salam. Naam. Aiwa.
Tufahamiana. Kwa hiyo ikabidi tunataka kuthibitisha si
Kufanya msako katika
ikabidi upite msako sasa. Wakapita msako, wakaanza lota, akajaonekana, akaja akakitoa kile chombo katika cha mdogo wake yule.
kipando cha mdogo wake. Ndio.
Tayib, hawa wakaleta jambo jingine fedha jingine, akasema in yasriq faqad saraqa
Faqad saraka akhun lahu,
Lahu min qabl.
akhun lahu min qabl.
Subhanallah.
Kumbe huyu hatukudhania sasa kama ataiba huyu, Lakini ndo tabia zao hawa.
uzushi. Kama
Alikuwa na mdogo wake zamani huko, alipata kuiba Nabii Yusuf.
Huyu ni nani? Subhanallah. Akimkusudia nani hapo? Nabii Yusuf alayhi salam. Subhanallah.
Allah atuelezea fa asarrahu Yusuf fi nafsihi, Yusuf akalificha lile, akalificha, hakulidhihirisha.
Fa asarraha Yusuf fi nafsihi. Subhanallah.
Kwa hiyo jambo jingine, uvumilivu hali ya juu.
Uvumilivu wa hali ya juu.
Yote haya yanatokea mbele ya macho yake.
Ndio. Ndio.
Walivyokuja tena kwa mara ya pili, baada ya mazungumzo marefu yaliyopita, kwa sababu sio sehemu yake ni kutaja tafasili za hichi kisa chote,
Ndio.
akaja akauliza, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun, nakumbuka mkimfanyia Yusuf.
Yusuf wa akhi. Ndio.
Ikabidi apigwe butwa kwanza.
Ukajua wapi habari za Yusuf?
Kajuaje hizi habari, kazijua vipi?
Baba mwenyewe alikuwa hana uhakika kule kwamba tulichokifanya ni kitu gani.
Hana uhakika. Na akamwambia ana Yusuf wa hadha akhi, akamwambia mie ndiye ni Yusuf na huyu ni mdogo wangu.
Mzee. Na huu ni ndugu yangu.
Tasawar hii mawqif inakuwa vipi baada yani kutokezea ni tukio kama hili, yule ambaye kakosa inakuwaje hali yake ya nafsi?
Subhanallah. Anaporomoka.
Anaporomoka, anahisi ule dhalili, tufahamiane yale yote aliyomfanyia.
Anahisi udhalili mkubwa. Ndio. Ndio.
Lakini Yusuf hakuchukulia
Ndio.
pale pale. Walimwambia kwamba laqad atharaka Allahu ala tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatiin.
Wa in kunna la khatiin.
Wakakiri kwamba kwa hakika Allah kakufadhilisha juu yetu na kwa hakika sisi tulikuwa tuna makosa.
Ndio. Tuna makosa.
Wakakiri.
Ndio. Ndio.
Basi pale pale Nabii Yusuf alayhi salam yote yale yaliyopita akawasamehe moja kwa moja, akasema la tathriba alaikum, bali si kuwasamehe kuambia kwamba akamwambia yashapita, kawasamehe.
Subhanallah. Subhanallah. Ndio. Ndio.
Yaghfirullahu, nazidi kuombea dua, yaghfirullahu lakum, Allah pia atakusameheni.
Aiwa.
Kwa hiyo tunaona haya matukio ambayo yamepita, tunaona katika waqi wa maisha vipi anatakiwa Muislamu awe, japo kuwa yanatokezea matatizo haya, anatakiwa awe na ile kifua ambacho kiko kifua safi na kuweza kuwasamehe watu wengine.
Sawa sawa. Sawa sawa, subhanallah.
Tayeb, na hivi ni mazuri, ni mengi na
Mafunzo mengi ni mafunzo mengi na mazuri katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam.
alayhi salam
Sio hapo tu, kwa sababu kisa kirefu kilichotajwa katika Qur'ani ni kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, kimetajwa na matukio yake yote kuonesha ni ana nafasi gani Nabii Yusuf alayhi salam, na kisa chake kina mafunzo gani, ikiwemo hii hatima ya hichi kisa kuwa ilikuwa ni kusamehe, tabia njema hii ambayo alikuwa akisifika nayo Nabii Yusuf alayhi salam.
ni kirefu na matukio mengi alayhi salam. Nafasi gani? Salam. Mafunzo ni kisa na ni kusamehe Nabii Yusuf alayhi salam.
Lakini kwa kumalizia, kufikia yani daraja kubwa zaidi ili Muislamu sasa, maanake kusamehe ni daraja kubwa.
Naam. Naam.
Kwa kumalizia, tutaje kitu kibora zaidi.
Naam.
Mtu anaweza kataka kizuri, sio?
Naam.
Lakini sana kuna kizuri zaidi. Sasa kizuri zaidi ni kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alikitaja katika Qur'an aliposema, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, na wala jema na baya hayako sawa. Idfa billati hiya ahsan. Unapokuja wewe kufanyiwa ubaya, maanake umefanywa makosa, mtu mwingine amekukosea wewe, mzee, wewe je ufanyaje?
Naam. Naam. Naam.
Hatua ya mwanzo usamehe kosa.
Samehe. Naam.
Ndio tabia tulizungumzia katika vipindi vyetu hivi viwili, hii ndio hatua ya mwanzo kwamba usamehe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia khairi zaidi, akatuambia idfa billati hiya ahsan, wewe lipiza lile baya ulofanyiwa kwa lile ambalo ni zuri zaidi. La sio ukabili maanake kuna kukabili ubaya kwa kulipiza ubaya, hicho hakijatakiwa. Walkadhimina alghaidh, wanazuia ghadhabu zao kutokufanya baya, kurudisha baya kwa baya.
Bye. Naam.
La wala afina anin nas, uje kusamehe khalas, urudishi baya.
Samehe.
La, idfa billati hiya ahsan, badala ya kuwa hujarudisha baya na umezuia baya nze na umesamehe lile baya, basi ongeza ufanye zuri. Idfa billati hiya ahsan, matokeo yake yatakuwa nini? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim. Nzen, ukifanya hivyo kitatokea kitu gani?
Naam.
Matokeo yake utakuta kana kwamba wewe baina yako wewe na yule ambaye una uadui baina yenu, kaannahu waliyun hamim, kana kwamba ni rafiki waliokuwa na mapenzi baina yenu.
Naam. Ibn Hamim. Naam. Ni rafiki. Naam.
Jinsi gani kusamehe na kulipiza baya, kulipiza wema kwa lile baya ulilofanyiwa inabadilisha mafungamano ya uadui kwenda mafungamano ya mapenzi na ushikamano.
Karibu mashikamano.
Akaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza hadhi ya mtu mwenye tabia kama hii ya kurudisha zuri mukabala wa baya, akasema wala yulaqaha illa alladhina sabaru, na hawatopata kuwa na tabia njema hii isipokuwa wale wenye kusubiria.
Naam.
Yataka subra, yataka subra, eh?
Naam.
Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwelekeza Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alipokosewa, mzee akamwambia nini? Usiape kwamba hutompa wema. Na baadaye kule Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu aliapa akasema, wallahi sitomkatia tena katika kile ambacho ninampa. Kwa hivyo wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawatupata tabia hii isipokuwa wale wenye kuvumilia, wakaikamata nafsi yao wakaiondosha kutokana na vile inavyotaka kwa mujibu wa maumbile yalivyo. Anataka arudishe baya kwa baya, la, akaizuia akavumilia. Zain, wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, na hatopata kupata kupambika na tabia hii isipokuwa wale wenye bahati kubwa sana. Kwa hivyo tujiweke sisi nafasi hii, tujitahidi kukimbilia kupata nafasi hii, nafasi yenye bahati kubwa, tukiwa na tabia ya kurudisha wema kwa yule ambaye ametufanyia ubaya.
Naam.
Hapa tutakuwa tumefanyia kazi kamili miongozi au miongozo ya Uislamu na Qur'ani katika maisha yetu pale yanapotokea makosa baina yetu, sawaan kwa afradi na kwa afrad.
Baina tunao.
Na fikiria fardi na fard, ikiwa baina yao wakitokea makosa wakaenda na mwenendo huu, Sheikh Ustadh Yaqub, tutakuwa na jamii gani? Tutakuwa na jamii yenye kupendana, jamii yenye mshikamano, jamii ambayo inatakikana kheri au inatakiana kheri baina yao. Hapa tutahakikisha malengo makuu ya kuwepo kwa mwanadamu katika maisha haya ambayo ni kufanya kuimarisha ardhi, watu watasaidiana na kusimamisha dini na kusimamisha ibada, na tutapata kuneemeka hapa duniani, kupata maisha mazuri yenye furaha, na pia akhera kuna kupata maisha ya kheri na furaha. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku pepo ya Firdaus al-A'la, sisi na Waislamu wote kwa ujumla, Allahumma amin. Ndugu watazamaji, tumefikia katika mwisho wa kipindi chetu hichi ambacho tulizungumzia tabia njema hii ya kusameheana, tukiingia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukichukua visa vya manabii waliopita, tukichukua visa vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, visa vya masahaba wake. Usikose kusikiliza kipindi kilichopita cha mwanzo ambacho kilikuwa ni mwendelezo, ambacho kilikuwa ni mwanzo wa kipindi hichi cha pili, na uendelee kusikiliza vipindi vingine vizuri ambavyo vina kheri na manufaa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni wenye kusikiliza mambo mazuri na kufuata yenye kheri. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe kile lenye kheri kuwa lina kheri na sisi tupate kulifuata, na atuonyeshe kile lenye shari kuwa lina shari na sisi tupate kuliacha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.